Haleluya. Basi katikati yetu tuna mkisa. Amen.
Amen.
Agende andu wananya Kikamba nene Kikamba tu. Mkuki wa Kikamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Naposikia
Mpelekea mic.
mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu na nyumba yangu na kunitetea.
Amen.
Mimi na Ferrari, kanisa ya Ferrari ndio yangu, nimeokoka kutoka ndio hata sikuwa na watu hata kuzaa. Sasa hapa nimekuja kutoa niko hospitali, nimekuja kwa watoto wangu, Rehema ni mtoto wangu.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amesema mimi ni mtoto wake. Mumeelewa? Na sisi ndio last born wake.
Amen.
Na sisi tumefikia hapa.
Amen.
And she's still strong.
Amen.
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 Huyo ni mamangu mkwe, na tunamshukuru Bwana kwa sababu yake na kwa sababu ya vile anavyompenda Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakosi kuomba na hakosi kutuombea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata tukisikia tunalemewa, yeye anatuombea na huwa anatutia moyo sana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo hapa mahali nasikia kuongea kama vile Yakobo alisema alipoamka baada ya kuona yale maono, akasema hapa ni lango la mbinguni.
Amen.
Hapa kunayo mambo ambayo Bwana anataka kufanya kwa ajili yetu.
Amen. Mm.
Wapendwa, tujiweke vizuri.
Mm.
Let us align our goals.
Amen.
Wacha tujiweke vizuri kwa sababu Bwana amekusudia kutenda jambo jema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwa sababu ya lile neno linalopita mahali hapa. I'm not taking this for granted. Mungu anazungumza na watu. Na hakika hapa kila mtu akipewa nafasi atatuambia maneno ya kututia moyo na kutuhimiza katika hii safari.
Amen. Mm.
Hii safari hasa kwa sababu tumefikia mwisho. Asili ya safari yoyote ile ambayo inakaribia kuisha huwa inakuwa ngumu. Kunakuwa na ugumu kwa sababu kuna uchovu na kunakuwa na ugumu mwingi sana. Kama vile sasa hivi tunavyosikia katika ulimwengu wa roho, unasikia ni kama kuna uzito, ni kama kuna ugumu kwa sababu tumekaribia ule mwisho.
Amen.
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 Kwa hivyo tujizatiti, tuhimizane, tutiane moyo ili tukamilishe hii safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo nataka nizungumze kuhusu uhusiano kati ya madhabahu na sadaka. The relationship between the altar and the sacrifice. Rudi tena pale mahali petu. Amen.
Amen.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 30. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuanzia mstari wa 30 Biblia inasema hivi: Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu. Akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, E Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, kayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia ya kuweza kulisikia neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana pia umenipatia, ili mfalme uishie milele masikioni mwa watu wako nikayalete mausia yako. Naomba usemi Bwana, naomba ufunuo, naomba kwamba Bwana ukanisaidie ili nisinene neno hili kwa elimu ya kibinadamu wala kwa ufasaha wa kibinadamu wala kwa ujuzi, ila Bwana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, achilie Roho wako mahali hapa, ili Bwana Roho wako akanene nasi kwa utukufu na kwa sifa za jina lako. Tunakuinua na tunakutukuza, maana wewe unastahili. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka kuzungumza kuhusu uhusiano wa madhabahu na sadaka. Kila mahali unapoona madhabahu huwa kuna sadaka. Ukifuatilia maandiko utapata ya kwamba ukisikia ya kwamba kuna mtu aliyejenga madhabahu alitoa sadaka.
Mm.
Na sadaka inajuhudia nguvu ya yale madhabahu.
Mm.
Tulisema ya kwamba madhabahu ni uwepo wa Mungu katika kanisa, katika maisha ya mwanadamu. Iwapo madhabahu yako yamesimama imara, maisha yako yatakuwa yamesimama imara.
Amen.
Endapo madhabahu ya Bwana katika nyumba yako yamevunjika, utakuta ya kwamba mambo yako pia hayaendi vizuri.
Mm.
Ila haya madhabahu yanachochewa, yanatiwa nguvu na sadaka.
Mm.
Kwa hivyo wewe unapozingatia theme ya mwaka huu ya kwamba tunayajenga upya madhabahu ya Bwana katika kanisa, katika nyumba zetu na katika maisha ya kila mmoja wetu ya kibinafsi, lazima tuangalie madhabahu haya yatatolewa nini. Kwa sababu tunaweza tukayajenga madhabahu, lakini kama hakuna sadaka Mungu hatashuka. Mungu atashuka kufanya nini? Na Mungu hushuka kula sadaka. Ule moto wa Mungu wakati wa Eliya uliposhuka, ulishuka kuteketeza ile sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia ya kwamba unaposoma maandiko, soma maandiko wakati mwingine pia ukijiuliza, ukiwa katika akili yako ya kawaida, na uanze kujiuliza maswali. Ujiulize kama sasa hivi tunaweza tukajiuliza, iwapo Eliya angeyajenga tu madhabahu na asiweke sadaka ya kuteketeza, moto ungeshuka? Moto usingeshuka, kwa sababu ule moto ulishuka kuja kuteketeza ile dhabihu.
Yes.
Nataka nikuonyeshe vipengele kadha wa kadha katika Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 na 21. Oh, nang'ang'ana kufungua hii ingine na sioni. Hii sitaiona vizuri. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Naye Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni hakikisho la Bwana. Lakini hakikisho hili linakuja wakati gani? Nuhu kulipotulia baada ya ile ni merikebu,
Safina.
ina jina yake, safina.
Safina.
Baada ya safina kutulia, baada ya maji kukauka, ile ilipotulia wakatoka. Walipotoka kwenye safina, action ya kwanza akamjengea Bwana madhabahu. Akasema ni lazima tutengeneze ibada, ni lazima tumuheshimu Mungu. Na alipojenga madhabahu, hatuambiwi ya kwamba wakaitana wakamshangilia Mungu. Alipojenga yale madhabahu, akachukua katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akamtolea Bwana dhabihu, akamtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Na alipomtolea hiyo sadaka ya kuteketezwa, Mungu akasikia harufu iliyomfurahisha. Nataka twende taratibu. Ninaweka msingi wa jiwe la pili Amen.
Amen.
Nataka kuweka msingi wa jiwe la pili katika mawe 12 ambayo Eliya aliyatumia kuyajenga madhabahu ya Bwana. Wakati Nuhu ametoa hiyo dhabihu ya kuteketezwa, Mungu akasikia harufu nzuri, harufu iliyompendeza. Hii harufu ikagusa moyo wa Mungu, kwa sababu sadaka inagusa moyo wa Mungu.
Amen.
Sadaka inamchochea Mungu. Sadaka inamfurahisha Mungu. Aliposikia harufu nzuri akaapa. Kuapa ni kufanya nini? Kuapa ni kufanya nini? Ha? Kuweka? Ha? Maagano. Tena si yale yako naweka.
Mm-mm.
Yale yako si maagano. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana saa ingine unasema mimi nita provide hii nyumba yangu, watoto wangu, wanangu, mke wangu, hamtawahi kosa kitu mnachokihitaji. Siku ya kwanza, ya pili, unaitishwa pesa ya saluni, unakasirika wiki nzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Pesa ya saluni tu. Unakuja kuchelewa, unatoka mapema, maana ulitishwa pesa ya saluni. Shida ni nini? Si hata wewe una pesa zako. Sijuzi ulituambia hapa. Haleluya.
Amen.
Ama ilikuwa ni msisimko. Lakini Mungu anazungumza. Imagine Mungu, unajua huku ndiko kuapa.
Mm.
Imagine Mungu anaapa kwa mwanadamu.
Mm.
Anampatia ahadi ambayo yeye hataivunja. Anamwambia kamwe sitaiharibu tena nchi kwa maji. Ndio maana sasa hata waambiwe kuna La Nina, kuna El Nino, kuna nini, sijui kutakuja mvua nyingi, haitafikia ile takatakata tu mabarabara, lakini haiwezi ikajaa mpaka tukawa tunatembea tunaogelea kutoka Kombani mpaka Kwale, tunakuja kwa ibada tukiwa tunaogelea kwa sababu kumejaa maji.
Mm. Mm.
Never. Kwa sababu Mungu aliweka ahadi akasema hatawahi tena. Na hii ilisababishwa na nini? Kwa sababu ya ile sadaka iliyotolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sadaka inagusa moyo wa Mungu. Sadaka inampendeza Mungu. Tuangalie Mwanzo mlango wa 4. Watoto wa kwanza wa nchi wa dunia, Kaini na Habili. Maandiko yanasema ya kwamba tena Adamu akamjua mkewe akapata mtoto wa pili akamwita Habili. Amen.
Amen.
Ikafika wakati hawa watoto wakataka kumtolea Bwana sadaka. Kaini akachukua, Kaini alikuwa ni mkulima, naye Habili alikuwa ni mfugaji. Na wakachukua kila mtu sadaka ya mazao yake, ama katika laini yake akamtolea Bwana sadaka. Kwa hiyo Kaini alileta nini kama ni mkulima? Akaleta kabeji, ingine akaleta matunda, mahindi, mabenda, malenge, matembele.
Matunda. Mm.
Na hiyo matembele mtaniambia leo ni nini? O, ni mrenda. Kwa hiyo akaleta vitu vya shambani.
Na sadaka ilikuwa ni ya kuteketeza. Kwa hivyo akachoma mahindi, akachoma sukuma, akachoma cabbage. Lakini kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kutozingatia, kwa sababu ya kutofahamu thamani ya sadaka. Acha pastor mmoja alisema, mwenye mnasema sijui mpaka maharagwe ni protein. Haya, choma maharagwe hapo alafu mwingine achome nyama hapo.
Eh.
Hakuzingatia thamani ya sadaka. Yeye alienda akakusanya kusanya tu,
Bora rende.
kama vile sisi mara nyingi tunakusanya kusanya.
Mm.
Wakati wa ibada Jumapili asubuhi, ndio naangalia, hebu angalieni kwenye hiyo coin, inaitwa coin box ama coin tray. Mimi kwangu niko na kiji tray cha kuweka coins. Yaani nikinunua, hata ninunue niwe na shilingi 100, nikinunua kitu nirudishiwe shilingi 90 za coins, nikifika kwa nyumba nazitupa hapo. Na wazi naniokolea.
Mm.
Kuna wakati nilikuja nikazikusanya zikafika shilingi 560. Kapita hapo kwa duka jirani nikamuuliza unataka change? Kaniambia eh. Nikapewa shilingi 500.
Amen.
Sasa kuna watu ikifika siku ya ibada wanaambiana. Na unajua watoto hawa watoto saa ingine hata tunaweza chomoka tukiwa hatuna habari. Alafu watoto wakasema dadi sadaka, mami sadaka.
Mm. Very true. Mm.
Lakini wewe unaweza jipanga ukavaa ukamaliza hata hujajua. Yaani haujajua utaenda kutoa sadaka nini ama hata hujafikiria. Ndio saa ingine tunaombewa sadaka kanisani tunashtuka. Maana unagusa hivi mifuko hakuna. Sasa itakuwaje? Na nikwambie kwa nini Yesu alikuwa anapenda watoto sana. Watoto wako genuine kabisa.
Mm.
Naambia mtoto leo sina, sasa nitafanyaje? Watu wakienda kutoa sadaka pale mbele, mimi nataka nifanyeje? Sasa mnaanza kubishana hapo mpaka unamwambia tutoke nje, muende msuluhishe.
Mm.
Ukifika kule unamwambia unajua leo sina, sikukubebea sadaka. Nasema sasa. Yaani yeye hilo bado kwake si jibu. Anakuuliza sasa nifanyeje? Andika kikaratasi nitaikashi baadaye. Nakwambia andika wewe basi unipatie.
Amen.
Mnamalizana huko, mkirudi hapa tayari moyo wako unastahili kuwa unasikia kuhukumika.
Mm.
Sasa wakati ule watoto, alafu ukifika nyumbani unakasirika na unaongea kwa ukali kama mzazi. Unaambia mambo ya kukumbushwa, mambo ya sadaka kanisani sitaki. Mniambie hapa hapa kabla hatujatoka. Saa ingine hatubebi wallet. So asubuhi nao wakashika. Asubuhi wanakuambia baba ama mama, nataka sadaka. Unawauliza kwa hiyo tray kuna nini? Kwa tray chochote kile kiko pale. Chenji ya mkate. Chenji ya mkate pesa ngapi? 35 eh? Ukiwa na 100 ukinunua mkate unapewa 35. Chenji ya mkate. Yaani chenji, yani kitu chochote tu ambacho kiko pale. Watoto ni watatu na kuna shilingi 35. 5 moja, 10 moja na 20 moja. Wanasema tumepata 35. Sema gawanyaneni. Vipi? Unabidi unaambia yule mdogo apewe 20. Shalom apewe 20 maana hatachukua tano.
Mm.
Patience kwa sababu ni mkubwa mkubwa anaelewa. Achukue 10. Haya, dana itapewa nani?
Yule mkubwa apewe dali. Anaambiwa dadii, hali si hali. Lakini kwa bahati nzuri katoto kameona noti za elfu elfu zimelala, zimepangana vizuri kwa wallet.
Mm.
Sasa Kaini yeye alipoambiwa ni kutoa sadaka, akasema huyu Mungu, akaongea kama yule jamaa wa Mathayo 25. Akasema ya kwamba huyu Mungu ni kama anataka kuvuna asipopanda. Mimi ndio nilifanya kazi, ataniona. Na akakusanya kusanya, yani kiovyo ovyo, kiholela holela, bila kuzingatia, akakusanya tu mazao. Ile sukuma ambayo ni grade 2, si grade 1, grade 1 anapeleka Kongowea.
Mm.
Yale matunda ambayo kule hayana soko.
Dungwa dungwa na
Yana akachukua vitu, sukuma iliyotobolewa tobolewa. Akachukua vitu ambavyo mahindi, kama kwa mahindi akachukua yale kule kwenu kuna yale mahindi ambayo yanatokezea, unaweza pata kigunzi kizima lakini kina tembe kama 6.
Mm.
Tunataka tusikie lugha nyingine, mnayahitaji huko kwenu ama hakuna?
matole
Matolecha?
Matolecha hayo.
Mm.
Yaani hindi kubwa lakini lina tembe
Mm.
moja moja.
Mm.
Yaani unaweza pata ni hindi likubwa kabisa lakini lina tembe 4. Linachokesha hata kuchoma nini. Kiwa mdogo nilikuwa naambia brother yangu tupukuse hizo tembe hizo 4 tuziweke kwenye mkuti.
Eh.
Tuzichomee hapo. Maana sasa utakuwa na waste moto kuchoma ligunzi lote. Kigunzi likiguguta.
Eh.
Na hakuna kitu.
Amen.
Sasa si heri uzidunge kwenye hii binding wire.
Mm.
Unadunga kwenye binding wire, unageuza geuza hivyo kama mshikaki na unakula. Hivyo ndivyo vitu bila kuzingatia. Akaokota okota, akapeleka kwenye madhabahu. Habili on the other side. Habili ilipofika wakati wa kutoa sadaka, maandiko sadaka yake inazingatiwa sana. Maandiko anasema kwamba akachukua. Hebu tusome hapo mlango wa 4 wa Mwanzo. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaleta malimbuko na akaleta sehemu zilizonona za wale wanyama. Hakuleta mapooza.
Mm-mm.
Huo mstari tunapoendelea kusoma unasema, naye Bwana akamstakabali. Ni kumstakabali?
akamtakabali
Akamtakabali
Mm.
Habili na sadaka yake.
Habili na sadaka yake.
Nataka nikuonyeshe umuhimu wa sadaka katika madhabahu.
Amen.
Na ule mstari wa 22 wa Mwanzo 8 hatukuusoma, lakini Biblia inasema kama nchi idumuvyo,
Majira ya kupanda
majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma, majira ya kiangazi na kusi na nini hayatakoma. Kwa hivyo kupanda na kuvuna ni kanuni, na ni kanuni ya kiungu. Na nataka nikuambie leo sababu ya kutajirika.
Amen.
Utaomba sana utajirika.
Mm. Kutoa.
Hati ukeshe ukiomba. Kuna kanuni za kila jambo. Ukikesha ukiomba utapakwa.
Amen.
Upako uko kwa kuomba na kufunga na kumtafuta Mungu. Lakini utoaji ni kanuni ya kubarikiwa.
Amen.
Maana Biblia inasemaje? Luka 6:38 ya kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kiwango kile kile kikiwa kimeshindiliwa, kimesukwasukwa hadi kumwagika, ndivyo watu watakavyoweka vifuani mwenu.
Amen.
Baada ya kuwa umetoa. Biblia ikusema kwamba ombeni sana nanyi mtazidishiwa, mkusukwasukwa. Wapeni watu. When you give, you create room for receiving.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ila wachungaji topic hii wanaiogopa kwa sababu kwanza watu wanafikiria kwamba mchungaji akifundisha kuhusu utoaji anataka apewe. Pili, watu wamepotosha watu kupitia kwa haya mafundisho, wakatafuta njia ya kujinufaisha. Ila ukweli wa mambo ni kwamba wakati sisi si watoaji tutachelewa katika kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kule nyumbani kwetu sasa hivi kumejengwa misikiti miwili. Yaani ile unapotea kidogo ukirudi unapata hata hakukuwa na mpango wa msikiti ukajengwa na umeisha. Umekamilika. Siri ya ile misikiti vile inavyojengwa, wao hawafanyi kama sisi. Ama kuna mtu hapa ashawahi alikwa kwa harambee ya kuchangia msikiti?
Mm-mm.
Ama wanajua ni nyinyi ni Wakristo, hawatafanya harambee. Lakini watu wakiambiwa kunahitajika msikiti ujengwe, mingine hata inajengwa na mtu mmoja, mtu peke yake anajitolea, anasema huo msikiti nitajenga.
Amen.
Sasa hivi kuna mashirika, yani kuna shirika linajitolea, linatafuta donors, wanaenda wakijenga misikiti. Lakini sijapata moja linasema wanazunguka wakijenga makanisa.
Mm-mm.
Labda nianze mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila kule wakiwa wanajenga msikiti, wataorodhesha materials zote zile zinazohitajika. Wataweka kokoto ni tani ngapi, simiti ni tani ngapi, mchanga ni tani ngapi, nini, yani kila kitu kinachohitajika, mawe ni mangapi. Alafu wale Waislamu sasa wanakuja wanaangalia, mmoja anasema haya mawe yote nitaleta, mwingine kokoto zote nitaleta, mwingine simiti niachieni mimi, mwingine leba yote, labda leba ameambiwa ni hata ni nusu milioni ama ni milioni, asema hiyo nitatoa mimi. And in return wanabarikiwa.
Mm.
Wakibarikiwa, sisi tunasema wana majini, ili hali sisi kutoa kwetu we. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana katika era hii bado kwa kikapu cha sadaka tunapata coins. Huwa unaziona era hii.
Mm.
Swali langu ni Luka 6:38, Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiwango kile kile cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa hata kumwagika.
Kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, kusindiliwa hata kumwagika.
Utapewa daladala shilingi 5 5 ziwekwe kwenye kikapu, kishindiliwe, kisukwesukwe, hata kimwagike, unamwagiwa wa. Mwingine 20 20, kikapu hicho hicho.
Mm.
Mwingine 50 50. Na hapa kuna watu akitoa 50 anaenda hata anabadilisha huko Kingston, mpaka anaweza piga ushuhuda njiani. Bwana asifiwe, amen.
Siku hizi unajua mimi Bwana amenibariki sana. Hata sadaka natoa 50. 50. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo hizo 50 zako zinawekwa kwenye kikapu, zinashindiliwa, alafu namwagiwa tena. Na hivyo mpaka wa elfu, mpaka wa zaidi ya elfu. Alafu sasa tuangalie, tuseme kwa mfano hicho kikapu kiingie idadi fulani. Tuseme kuingie 1,000, idadi ya 1,000. Majirani wanatutesa leo. Ama mjasikia harufu ya omena?
Ilianza chapati.
So kuingie pieces 1,000 kwenye hicho kikapu.
Mm.
Kama ni shilingi 5 5, itakuwa ni shilingi ngapi hiyo? 5,000. Kama ni 50 50, itakuwa ni 50,000. Hivyo hiyo ndio kanuni. The more you give, the more you receive. Na hiyo ni kanuni. Na katika maisha yako, endapo wewe si mtu wa kuheshimu madhabahu na sadaka, utalia, utaomba, utapiga mpaka headstand, mpaka utafanya vile utakavyofanya, lakini baraka zako ama your financial kuomoka, wacha tutumie hilo neno, kuomoka kwako kutachelewa. Na watu wengi tumesema ya kwamba si watoaji, ni wagumu. Si kwamba hawana, lakini issue ni kwamba watu hawajatambua siri iliyoko katika utoaji. Yaani mtu anakuja kanisani bila sadaka, akirudi anaambiwa mbuzi walikuwa wanapigana wakiwa wamefungwa kamba, wamejinyonga. Huna sadaka na umeacha kuku kwa nyumba. Huna sadaka na umeacha vitu kwa nyumba. Huna sadaka na umeacha ng'ombe kwa nyumba. Lakini huna sadaka. Kwani sadaka ni nini? Mbona zamani tulikuwa tukienda, tulikuwa tukibeba. Mimi nashangaa wale walimu waliofundisha wazazi wetu, sijui walienda wapi. Wale wachungaji waliofundisha wazazi wetu. Mimi mamangu alikuwa haendi kanisani, lakini sikuwa nakosa sadaka, na hapo ameokoka. Nikamwambia mama, kesho tunajua Jumapili. Ameanza kutapatapa, na akikosa kabisa anakupatia hata kama ni mayai mawili, nenda utoe sadaka.
Mm.
Sauli akichaguliwa kuwa mfalme, Samueli wa kwanza mlango wa 9. Sauli ametumwa na baba yake Kishi kwenda kutafuta punda waliopotea. Walikuwa ni punda ama walikuwa nini? Donkeys.
Mm.
Wakienda kutafuta punda, Sauli akashikanishwa pamoja na mfanyikazi wa pale nyumbani. Wakaenda wakatafuta punda, wakakosa punda siku tatu. Yule mfanyikazi akamuuliza, hakuna mtu wa Mungu hapa ambaye anaweza akatutabiria akatueleza habari za hao punda, maana tumetafuta sana. Kaambiwa yuko. Swali la pili likawa ni, lakini tutampatia nini huyu mtumishi wa Mungu? Maana mkate umeisha, hawakuwa na chochote. Wakatafuta ni nini tunaweza enda nacho katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Mimi kama county director nataka hiyo shule ifungwe. Wakatafuta kitu cha kwenda nacho. Wacha nikuonyeshe.
Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 6. Tuanze 5. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanazingatia, wanasema tunataka tuende kwa mtu wa Mungu akatutabirie, atueleze habari za safari yetu, lakini tutaenda mikono mitupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kanisani peke yake watu wanakuja mikono mitupu, wakiwa wagonjwa waje waombewe, lakini hospitali mpaka tubebe pesa, si ni kweli?
Mm.
Hospitali tunabeba pesa, lakini nyumbani kwa Bwana tunakuja bure. Kwa sababu gani? Haya, uzima ni wa bure, unapatikana kwa Bwana Yesu, sivyo?
Mm. Mm.
Uzima ni wa bure, na kwa kweli kabisa hatulipishi, lakini kuna sadaka kwa madhabahu. Hawa watu wakaulizana, Sauli akamwambia ni kweli, lakini tuna nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtumishi akamwambia, nina nusu ya shekeli mkononi mwangu, tutampa hiyo. Hiyo ndio tulionayo, nitampa hiyo. Na akaleta sadaka kwa mtumishi wa Mungu, naye mtumishi wa Mungu akamwambia, hata rudini, hii safari yenu imetosha. Punda walipatikana. Kurudi akapata punda walipatikana, lakini kwa sababu hakukuwa na simu za mkononi hawangeweza kuambiwa.
Amen.
Wakasitisha safari, wakarudi nyumbani. Ila kuna maneno yaliyozungumzwa pale, kwa sababu Mungu kuna nia aliyokuwa nayo. Haikuwa safari tu ya punda. Mungu alitaka kuzungumza ama kumchagua Sauli awe mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu na sadaka. Haya madhabahu yatachochewa na sadaka yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15. Tusomewe kuanzia mstari wa kwanza.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa mzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Niendelee.
Basi tosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu, the Lord is still dealing with Abraham. Anauliza mambo haya yatakuwaje nikiwa mimi sina hata mtoto? Miaka 24 imepita tangu uliponiita. Bwana asifiwe.
Amen.
Topic kama hii huwa sitarajii amen nyingi sana mpaka ufanye kuziitisha.
Amen.
So the offering, the sacrifice was to seal that covenant. Juzi niliwaambia hapa, nilikuwa na kazini yangu, alikuwa anatafuta pesa akavunja madhabahu. Jana akanipigia tena, ananiambia pale anapokaa na kule kuna huyo nabii ni mahali pa shilingi 50. Kwa hivyo kwenda ni 50, kurudi ni 50. Na kunatolewa sadaka ya 300 kila kienda. Alinifanyia hesabu ikawa inafika shilingi 1000. 300 inakuja kule kuna sadaka ya 200, kule kuna viwango. Sadaka ni 200.
Mm.
Hapa wewe waleta hata dala na huulizwi. Lakini kule ni 200. Kwa hivyo tikiti yake ya 100 kwenda na kurudi, alafu na hiyo 200, 300. Na huyo nabii anakuja siku tatu kwa wiki. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alafu akitoka hapo anaenda Kisii, anaenda Western, anaenda wapi? Yaani kuna huduma zingine, kuna makanisa mengine anaenda kuhudumia huko. Sasa akawa ananiambia hiyo 1000 ya hii wiki hana, anataka nimpatie. Ama na sisi hapa tuweke kiwango. Tuseme kuja kanisani sadaka ni hapa tuweke ngapi? 500. Shalom ananiangalia kama sema pastor utakuja peke yako. Hallelujah.
Amen.
Kuna kiwango kimewekwa. Na kuvunja madhabahu ilikuwa ni shilingi 5,500.
Wow.
Nilimchangia. Maana imani yake imeganda pale. Najaribu kumweleza kwa mbali, yani kabisa hata hanielewi.
Namwambia ya kwamba ukiona mtu hata kama anavaa nini, wacha sisi wahubiri tunahubiri hivi hata bila tai, hata kama anavaa yale magwanda yanayoonyesha ya kwamba mtu huyu ni reverend ama ni bishop ama ni archbishop, lakini kama anakutoa, anakublock katikati yako wewe na Mungu, yeye amesimama katikati, huyo ni nabii wa uongo.
Mm. Amen.
Kama kwenu una pastor yuko hivyo, nendo mwambie. Anybody who blocks people from accessing God, wakitaka kujiweka wao waonekane, yani wanataka dependence ya washirika iwe kwao mbali na kwa Mungu, hawa watu ni manabii wa uongo.
Amen.
And I've got no regrets. Sasa yeye amewaziba watu, hawawezi enda kwa Mungu mpaka wamtegemee yeye. Limwambia kule kwetu tunaombea watu bure. Si hapa tumetoa watu mapepo bure.
Mm.
Si hapa watu wamekombolewa bure.
Yes.
Mashuhuda mengine, unajua kuna watu wengine wana haya. Juzi kuna ndugu hapa, sitamtaja kwa sababu ya haya labda na, lakini aliniambia, ananishuhudianga tukitoka. Ananiambia, "Pastor, mimi naona Mungu toka tulipoanza kuabudu pale. Mimi nimeanza kuona Mungu akinibariki. Nilikuwa casual, sasa hii naona nimechukuliwa." You see? These things are happening.
Amen. Amen.
Tumeitisha pesa.
Mm-mm.
Watu wanakuja hapa ni wagonjwa wanapona, tumeitisha pesa.
Mm-mm.
Lakini kule juzi tulivunja madhabahu hapa. Tuliitisha pesa.
Mm-mm.
Sadaka yako unayosema mimi hii nitavunja nayo madhabahu yaliyonifunga maisha yangu, unavunja mwenyewe. Kule ni 5500. Sasa nikafanya hesabu ya haraka haraka hapa, unajua hapa tukija wote kabisa, tukihesabu sote kabisa, tuko kama watu 40. Sasa 5500 times 40, hiyo 5000 tayari ni 200.
Mm.
Hiyo 500 times 40 ni 2000. Eh? And 20,000.
Mm. 220.
So ni 220.
20. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tungekuwa tumeomoka. But why should we? Mathayo 10 mstari wa 8, Yesu akaambia wanafunzi, mkifika mahali ponyeni watu, maana bure mumepewa, bure peaneni.
Amen.
That's the spirit.
Yes.
We are not selling prayers. But what we are saying is, Abraham had to seal his covenant with God with an offering. Ni sadaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango wa 22 wa Mwanzo, maandiko yanazungumzia wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu, nipatie huyu mtoto wako. Amemgoja miaka 25, mtoto amepatikana. Tena Mungu anamwambia nipatie huyo mtoto. Mungu akamjaribu Ibrahimu kama ajue kama Ibrahimu anampenda Mungu kuliko vitu vile ambavyo amempatia. Na hapo ndio tunakwamia. Tunakwama pakuwa tunapenda zile baraka za Mungu sana kuliko Mungu mwenyewe.
Mm.
Mungu ametubariki kweli, lakini tunapenda sana hizo baraka kuliko huyo Mungu. Kwa nini nasema hivi? Mbona hujikesha? Mtoto wangu ataumwa na umbu, atashikwa na malaria. Mtoto wangu. Mtoto alitoka wapi?
Kwa Mungu.
Ni baraka kutoka kwa Mungu.
Yes.
Lakini leo hii unampenda sana, atashikwa na homa. Sitaki kuongea sana, sije nikaeleweka makosa. Ila wakati Mungu amemuita Ibrahimu amtolee sadaka ya Isaka, na Ibrahimu akakubali, naye Mungu akakataa Isaka atolewe kama dhabihu ya kuteketeza. Si Mungu anasema nimeridhika, nimeona kweli unanipenda kuliko Isaka na unaniamini kwa sababu ulijua ya kwamba Nikimchukua labda nitakupa hata wengine.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Lakini ile willingness ameiona. Mbona hakumwacha Ibrahimu akarudi? Akamwambia, hebu geuza uso wako, angalia hapo kwenye kichaka. Akapata kuna kondoo, kwa sababu kulikuwa na madhabahu, na haya madhabahu yalikuwa bado yatolewe mpaka yatolewe sadaka.
Yes.
Si Mungu aliporidhika angemwambia ni sawa, wewe nenda sasa.
Mm.
Lakini mbona akapeana kondoo? Ili ile ibada itimie kwa ile dhabihu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango wa 28. Yakobo wakati alipotambua pale mahali pale Betheli ya kwamba hapa hili ni lango la mbinguni, akachukua jiwe akaliweka pale na akalimwagia mafuta. Na hapo ukisoma maandiko utagundua ya kwamba aliporudi alikuja kuyajenga madhabahu pale, na akamwahidi Mungu ya kwamba sasa hivi sina hata dala. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kule niendako, Mungu ukinibariki, nipate mahali pa kulala, nipate chakula cha kula na mavazi ya kuvaa.
Mm.
Nafikiri basic needs zilitokea hapo.
Mm.
Nikirudi nitakutolea fungu la 10 la kile utakachonibariki nacho.
Amen.
Alikuwa hana, lakini ameweka nadhiri.
Yes.
Akasema nikienda nikirudi, haya yatakuwa madhabahu ya Bwana. Nitamjengea Bwana madhabahu, nami nitatoa sadaka. Simama kwa miguu. Kwa hivyo mahali popote pale ambapo madhabahu yametajwa na sadaka. Sisi nasi katika haya madhabahu ambayo tunataka kujenga lazima kuwe na sadaka.
Amen.
Nimesema nguvu ya madhabahu itajuhudiwa na sadaka yako. Ukiwa wewe ni mtoaji wa hafifu hafifu, pia baraka zako zitakuwa ni ushuhuda wako utakuwa ni ule, Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe sana, amen. Juzi nilikuwa natembea tembea, akapatana na classmate wangu wa zamani, akanipatia 20, akaniambia kanywe soda. Hivyo. Hallelujah.
Amen.
Wenzako akisema juzi nilipigiwa simu nikaitwa kwenda nikachaguliwa kazini kwenda kwa workshop, na allowance yetu ilikuwa ni shilingi 5,000 kwa siku, na nimeenda kwa siku 5. Wewe Bwana asifiwe, amen. Juzi nilikutana na Pastor Ferry. Akanibamba na 50. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama pastor yuko mbio mbio sema, nenda unywe soda shilingi 50. Hallelujah.
Amen.
Nguvu ya madhabahu yako itachochewa na ile sadaka yako. Na Mungu, God is attracted and respects offering.
Mm.
Mungu anaheshimu sana, anaheshimu sana sadaka sana sana, na wala Mungu hatawahi dharau sadaka. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwambia nataka kuweka msingi wa jiwe letu la pili. Tumekuwa na kanisa ambalo liliacha kutoa, watu wakatiwatiwa maneno. Mpaka sasa hivi kuna watu hawatoi fungu la 10 kwa sababu waliambiwa ya kwamba kutoa fungu la 10 ni mambo ya agano la kale. Kwa hivyo it does not apply. Lakini ukiomba ukisema Mungu nibariki na baraka za Isaka na za Yakobo na za
Abraham.
Ibrahimu, hilo si agano la kale, hilo ni agano la kweli.
Mm.
Kwa hivyo tumetolewa katika kanuni za Mungu na mafundisho mengi. Hayo ni mambo ya agano la kale. Wewe ulimsikia wapi Yesu akiongea mambo ya fungu la 10? Kwa hivyo hayo mambo hayako.
Yesu angeongea kuhusu kila kitu shwari.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi Yesu alizungumzia akasema mtafute kazi? Yesu alisema muende shule mkasomee udaktari? Mbona mlisomea? Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema tu ole wenu waalimu, lakini hakusema kwamba mkasomee wengine. Kulikuwa na walimu tayari, wale Mafarisayo, wao ndio wakalengwa.
Mm.
Sasa saa hii mbona tuna walimu? Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetolewa uweponi mwa Mungu na mafundisho ya watu, na kwa sababu hiyo tunaweza tukaona mambo yetu yanachelewa sana. Wapendwa, wacheni niwaambie, kila aina ya matoleo ambayo tunatoa kwa ajili ya Bwana yana umuhimu wake na yana kazi yake, na haijalishi utangojea muda gani. Maana kuna mtu anaweza sema, "Pastor, mimi nimetoa fungu la kumi, sijawahi kukaa kutoa fungu la kumi, lakini mbona sioni mambo yangu yakiniendea vizuri?" My friend, a time will come
Amen.
ndio utajua ya kwamba huu mstari unaosema ya kwamba miaka ile iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu, Bwana atarejesha.
Mm. Amen.
Nothing goes to waste katika mikono ya Bwana. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So in the next like one month or so, nitafunza kuhusu kutoa, kuchochea madhabahu kupitia kwa utoaji.
Amen.
But I'll do this during the Bible study.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini tunataka tuelewe, na nataka nikupeleke, mimi nitakupeleka tu polepole, nikufundishe uelewe tunapozungumza kuhusu kumtolea Bwana malimbuko, hiyo ni nini na inatakaje. Tukizungumzia kuhusu kutoa fungu la kumi, tukufundishe uelewe, maana watu wengine hawatoi si kwa sababu hawataki, wengine hawajui. Na kwa nini hawajui? Kwa sababu hawajafundishwa.
Mm.
Na kwa nini hawajafundishwa? Wachungaji wanaogopa. Zamani tulikuwa tuna wachungaji, atafute mchungaji rafiki yake ama aje afundishe kutoa kanisani. Yeye anaogopa kuambiwa anaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi naomba na nakaa kuomba.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nitakufundisha ule ukweli. Wewe ukisema naomba, sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja pastor mahali alisema, mimi ningekuwa nategemea kunywa chai na sukari inayoletwa na washirika, mimi hata ningekuwa nimeingia kwa kitabu cha Guinness Book of Record. Si ya kwamba sinywi chai, ila mimi nanywa chai yenu. Si huwa mnaleta Jumapili, huwa ni Jumapili ya ngapi? Ya pili. Inaletwa saa ingine. Mimi huwa saa ingine na ikifika kwa supermarket ndio nauliza. Nimeingia Naivas, nikuletee nini? Sema angalia sukari. Ah, sukari iko. Ni ile yenu sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunafurahia na tunasikia kubarikiwa.
Amen.
Lakini kufundisha tutawafundisha. Kwani watu wangapi tunafundisha hapa? Na hayo mambo hayo tunafundisha hapa wanafanyia wachungaji wengine na wanabarikiwa.
Amen.
Mtu kama ni mgeni amekuja kututembelea, akishapata haya mafundisho alafu aende kwao akatekeleze, si anabarikiwa na huko.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we need to balance. Na tunataka kwenda mbele za Bwana. Tunataka kuongea na Mungu jambo. Ni nini Ama ni kwa njia gani? Kupitia kwa hili neno la leo, madhabahu yako yako kiasi gani? Yako na nguvu kiasi gani? How is your giving life? Maisha yako ya utoaji yakoje? Ikiwa unajua kuna watu ambao tukatangaza tukasema Jumapili ijayo, Jumapili ijayo tunatoa, kuna wengine wanaweza kula kona. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini je, utoaji wako ukoje? Nataka uongee na Mungu kuhusu utoaji wako. Leo nataka tuzungumze na Mungu concerning your giving life. Vile ambavyo umekuwa ukimtolea Mungu. Nataka tuzungumze na Mungu. Kama umeridhika, unasema umeridhika. Maana unatoa fungu lako la 10, mazao yako unaleta fungu la 10, unaleta malimbuko, unatoa sadaka ya shukurani, sadaka ya hiari, kila aina matoleo. Yaani hizo sadaka zote, by the way, hizo sadaka zote tutakuja kuzichambua, tuzielewe, tujue. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunahitaji tutambue, je, tunatoa kiasi gani? Tunatoa vipi? Na je, kutoa kwetu kunampendeza Mungu ama